Wanadamu, kiwaongoze viumbe wote toka kilipoteremshwa mpaka mwisho wa ulimwengu huu, kibakie vile vile katika usahihi wake, ukweli wake, uthibiti wake. Qur'ani, hili neno Qur'ani linatokana na neno qaraa, na neno hili qaraa lina maana kuu mbili. Maana ya kwanza ni kusoma, na maana ya pili ni kuweka pamoja au kukusanya pamoja. Kwa hiyo neno Qur'ani inakuwa maana yake ndiyo kitabu kinachosomwa sana ndani ya ulimwengu huu kuliko kitabu kingine chochote kile. Ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna hali maalum aliyoiweka ndani ya Qur'ani. Kinakuwa ni kitabu ambacho hakimchoshi msomaji katika kuisoma kwake ile Qur'ani. Vitabu vingine vyote huwa na tabia ya kumchosha msomaji katika kuvisoma kwake vitabu hivyo. Ukichukua kitabu alichokisoma mtu akiwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, alafu mtu yule leo yupo chuo kikuu, ukichukua kitabu hicho ukimpa, ataishia kukipindua pindua na kukigeuza geuza na kukifunua funua. Atakurejeshea mwenyewe, atakwambia kwamba kitabu hiki nilikisoma toka nilipokuwa shule ya msingi. Kwa nini hataki tena kukisoma? Kimemchosha katika kukisoma kwake. Qur'ani haina kitu kama hiki. Muulize mtu mwenye umri wa miaka 10 mpaka miaka 100 kwamba wewe Qur'ani umeisoma mara ngapi? Hawezi kukuambia. Kwa sababu gani? Akianza mwanzo, akifika mwisho anaanza tena mwanzo, akifika mwisho anaanza tena mwanzo. Mtu huyu anakuwa na hali hii mpaka kuondoshwa kwake katika mgongo wa ardhi. Ni kitabu ambacho hakimchoshi msomaji katika kukisoma kwake kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'an Al-Karim. Pia Qur'ani ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokifanya kuwa ni kitabu ambacho hakimchoshi msomaji katika kukisoma kwake. Hapa ndipo mahali ambapo anapoitofautisha Qur'ani na vitabu vingine vyote vilivyopo katika ulimwengu huu. Na hapa ndipo unapoanzia muujiza wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo hali aliyoiweka katika Qur'ani kwamba ni kitabu ambacho hakimchoshi msomaji katika kukisoma kwake, amefanya hivyo ili tuweze sisi kuzipata zile rehma za Qur'ani, baraka za Qur'ani, fadhila za Qur'ani, thawabu za Qur'ani. Kama kitabu hiki kingekuwa ni kitabu chenye kumchosha msomaji katika kuisoma kwake ile Qur'ani, zile rehma za Qur'ani, baraka za Qur'ani, thawabu za Qur'ani tusingelizipata. Amekitofautisha na vitabu vingine vyote vilivyopo ndani ya ulimwengu. Pia kitabu hiki kinakuwa ni kitabu ambacho hakimaliziki katika kuelezwa kwake. Vitabu vingine vyote huwa vinamalizika katika kuelezwa kwake. Kwa nini kitabu hiki alikiteremsha karne ya 7? Na kwa nini zilichaguliwa aya 5 za mwanzo zilizomo ndani ya Suratul Alaq ikawa ndiyo aya za kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile Suratul Alaq? Kwa nini ilichaguliwa Suratul Alaq ikawa ni ya kwanza kumteremkia Mtume? Qur'ani ina sura 114 zilizobebwa na juzuu 30.
Kwa nini ilichaguliwa Suratul Alaq katika zile aya zake tano za mwanzo ikawa ndiyo sura ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini isichaguliwe sura nyingine yoyote ile isiyokuwa hii Suratul Alaq? Na kwa nini Qur'ani iliteremshwa karne ya saba? Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanywa yeye kuwa ni ummi asiyejua kusoma wala kuandika? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim alikuwa amekusudia alete mabadiliko sasa katika dunia, katika ulimwengu, kupitia kitabu hiki na kupitia mtume huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabii wote na mitume wote waliotangulia, miujiza yao ilifungamana na mambo ya mazingaombwe, na miujiza yao baada ya kuondoka kwao haikuendelea tena. Miujiza yao ilifungamana na watu maalum, muda maalum, zama maalum, watu maalum na mahali maalum. Ikiwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam muujiza wake aliyoufanya wa kuitupa fimbo chini ikageuka kuwa nyoka, ikiwa aliufanya akiwa ndani ya kijiji au ndani ya wilaya au ndani ya mkoa, basi sio watu wote waliokuwepo ndani ya wilaya ile au mkoa ule au kijiji kile ndiyo waliushuhudia ule muujiza. Ni watu wachache tu waliokuwa wamesimama mahali pale alipokuwepo Nabii Musa alayhi salatu wasalam akiufanya ule muujiza, na wala sio ardhi yote iliyotumika kufanyia muujiza ule, ni kipande tu cha ardhi ndicho kilichotumika kwa ajili ya kuufanyia muujiza ule, kilichotumika kufanyia muujiza ule wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Na baada ya kuondoka kwake ule muujiza haukuendelea tena, ulikuwa na limits, ulikuwa na mwanzo na mwisho. Ndivyo ilivyo miujiza yote iliyofanywa na manabii wote na mitume wote, pamoja na ile miujiza mingine iliyofanywa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiuondoa muujiza wake huu wa Al-Qur'anul Karim, muujiza huu wa Al-Qur'anul Karim unakuwa pia ndiyo muujiza uliokuwa mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko miujiza yote aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na muujiza huu unakuwa pia ndiyo muujiza uliokuwa mkubwa kuliko miujiza yote iliyofanywa na manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muujiza huu unakuwa ni wa wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Muujiza huu unakuwa uko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Ndiyo maana Qur'ani kinakuwa ni kitabu ambacho hakimaliziki katika kuelezwa kwake. Ndiyo maana Qur'ani kinakuwa ni kitabu ambacho hakipitwi na wakati wala muda wala zama wala watu wala mahali, kwa sababu ni kitabu ambacho kinakuwa kiko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Watukufu wa Islamu, kitabu kiliteremshwa karne ya saba. Karne ya saba wazungu wanasema centuries of darkness, ndiyo karne ya giza la kiilmu. Karne ya saba wanasema ndiyo karne ya giza la kiilmu. Haya yote yanayosemwa leo na wanasayansi na wagunduzi mbalimbali na madaktari, Karne ya saba yalikuwa bado hayajajulikana hayo, yalikuwa hayajasemwa hayo. Ndio wanasema karne ya saba ni karne ya giza la kiilmu, lakini mimi nawaambia ya kwamba karne ya saba ndiyo karne ya mwangaza wa kiilmu, na hii karne ya 20 na 21 wanayosema wao kwamba ndiyo karne ya sayansi na teknolojia na teknohama yake, kwamba ndiyo karne ya maarifa, ndiyo karne ya usomi. Karne ya 20 na 21, mimi nasema ya kwamba ni karne ya matumizi, inayatumia yale yaliyosemwa karne ya saba, ndiyo yanakuja kutumika leo katika karne ya 20 na 21. Karne ya saba ndiyo karne ya sayansi na teknolojia. Kwa nini zilichaguliwa aya tano za mwanzo zilizomo ndani ya Suratul Alaq ikawa ndiyo sura ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Suratul Alaq ndiyo sura pekee katika sura zote za Qur'an 114, ndiyo sura pekee ambayo katika zile aya zake tano za mwanzo ndizo zinazokwenda sambamba na tukio zima la karne ya saba. Ndiyo sura pekee iliyokuja kubeba, iliyobeba ujumbe unaohusiana na karne ya saba, kuleta mabadiliko katika dunia, kuleta mabadiliko katika ulimwengu, kuingiza dunia na kuingiza ulimwengu katika milenia mpya, katika kizazi kipya cha sayansi na teknolojia na teknohama yake. Sura hii ndiyo iliyobeba ujumbe wa karne ya saba. Mtume huyu analetwa katika dunia, katika ulimwengu. Kitabu hiki kinaletwa katika dunia, katika ulimwengu, kinakuja kuleta mabadiliko baina ya wanadamu na Mola wao, baina ya viumbe na Mola wao, baina ya mbingu na ardhi katika wahyi. Iqra, anaambiwa Mtume, ndio tamko la mwanzo aliloambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra, soma. Maana yake hii ndiyo enzi mpya, hii ndiyo new generation, hii ndiyo new millennium ya kusoma, ya maarifa, ya science na teknolojia. Iqra, ule wakati wa kuchukuliwa fimbo ikatupwa chini ikageuka kuwa nyoka mkubwa, akachukuliwa mtu akatupwa kwenye moto, moto ukateketeza kuni zote, akatoka salama salimini. Enzi zile zimekwisha pita. Hii ni enzi mpya, ni enzi ya maarifa, ni enzi ya kusoma, ni enzi ya sayansi na teknolojia. Iqra, soma. Bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako aliyeumba, kwa jina la Mola wako alladhi, Mola ambaye amejifahamisha yeye ndiye Mola ambaye khalaqa, aliyeumba. Ameumba nini? Ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake, akiwemo na yeye mwenyewe huyo mwanadamu, kwamba ameumbwa. Inakuwa ndiyo taarifa ya kwanza katika karne ya saba. Wanafahamishwa wanadamu ndani ya ulimwengu ya kwamba ulimwengu huu mnauona uliokuwa mpana mno, uliokuwa mkubwa mno, ambao ndani yake umesheheni Majimbile ya aina mbalimbali, yaliyokuwa makubwa, yaliyokuwa madogo, tunayoyaona na tusiyoyaona, yaliyokuwa karibu na sisi na yaliyokuwa mbali na sisi, yote hayo yameumbwa na muumbaji mwenyewe ni Mola wako. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamjua Mola wake? Ndiyo, alikuwa anamjua Mola wake. Manabii wote na mitume wote ndivyo wanavyokuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapamba kwa tabia zilizokuwa njema na uchamungu. Na wao manabii na mitume wanazaliwa tayari wakiwa ni manabii na mitume. Ushahidi wa kwanza ni ile hali ya kutabiriwa kwao, ya kuelezwa kwao katika vitabu vilivyotangulia kabla yule mtume hajafika katika dunia. Ushahidi wa pili, wanatokea katika jamii zilizozama kama vile kuabudia masanamu, dhulma, uchafu wa kila aina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa wadogo kabisa wale manabii na mitume, huwapamba kwa tabia zilizokuwa njema na uchamungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa ilhamu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na mambo yote yaliyokuwa machafu. Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam akiwa na umri wa miaka 15 au 16 anatakiwa afanye machafu na mke wa waziri mkuu. Msikilize maneno aliyoyasema Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam. Anawapamba tokea wadogo kwa tabia zilizokuwa njema na zilizokuwa nzuri, huwapa ilmu na hikma. Mtume sala sallam alikuwa anajitenga na watu wake, alikuwa anakwenda kukaa katika ghari la Hira alipofika umri tu wa miaka 38, mpaka haki ikamtokezea akiwa katika aljabal al-Hira, anaambiwa ikra, soma, bismi rabbika, kwa jina la Mola wako. Hapa anafahamishwa ya kwamba ilmu ni moja tu, isipokuwa ndani ya ile ilmu ndiyo imebeba sasa ile ilmu fani nyingi za kiilmu, na chanzo chake hii ilmu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na fani yoyote ya kiilmu utakayoichukua kuisomea ikupelekee wewe kumjua Mola wako. Alladhi, Mola ambaye khalaqa, aliyeumba. Ameumba nini? Ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake. Hii ilikuwa ndiyo taarifa ya kwanza katika karne ya 7 kupitia kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, na kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanafahamishwa wanadamu ndani ya ulimwengu wafahamu ya kwamba ulimwengu huu haukutokea wenyewe kwa bahati nasibu, haukutokea by chance, kwa bahati nasibu tu ukawa umezuka umetokea. Umeumbwa na muumbaji aliyeumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Mola wako, akaupangilia katika mipangilio yake iliyokuwa madhubuti. Maumbile yote yakawekewa sheria, kanuni, utaratibu. Na yeye mwenyewe huyo mwanadamu naye pia ameumbwa na Mola wake. Hii ndiyo taarifa ya kwanza iliyotolewa na Qur'an kuwafahamisha wanadamu ndani ya ulimwengu. La kwanza, wanatakiwa watu wasome. Kusoma, jambo la kwanza ni kusoma. Iqra, soma, na utakachokisoma ukisome kwa ajili ya Mola wako, Mola ambaye aliyeumba, ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo, akiwemo na yeye mwenyewe huyo mwanadamu.
Katika karne ya 7 anatakiwa mwanadamu aanze kutumia satellite, aanze kutumia darubini kuuchunguza ulimwengu huu. Ni nini? Hii ni cosmology. Anatakiwa mwanadamu auchunguze ulimwengu huu, ule ulimwengu wake ule unaomzunguka na ile sayari yake inayoitwa dunia na majimbile mengine yote yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, anatakiwa mwanadamu ayajue. Qur'ani ndiyo kitabu pekee ambacho kimeweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na nini? Kulikuwa na hali gani? Na je, kabla ya kuziumba mbingu na ardhi ilikuwa tayari kuna baadhi ya vitu alikuwa tayari Mwenyezi Mungu alikuwa amekwisha viumba? Qur'ani imeeleza kwa ufasaha. Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, katika kitabu chake The Bible, the Quran and Science, ameeleza ndani ya kitabu chake hiki kwamba Qur'ani ndiyo kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kilichoweza kueleza kwa ufasaha habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Qur'ani imeeleza. Kitabu kimeteremshwa karne ya 7, lakini kikaeleza habari za makarne ya nyuma, hali ya kuwa kile kitabu kilikuwa hakipo. Qur'ani imeweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, hali ya kuwa kile kitabu kilikuwa hakipo katika dunia, kilikuwa bado hakijateremshwa, lakini kitabu kimeweza kueleza kwa ufasaha kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na nini, kulikuwa na hali gani, na je, ilikuwa tayari alikuwa amekwisha anza kuumba? Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, anasema Qur'ani ndiyo kitabu pekee kilichoweza kueleza jambo hili kwa ufasaha. Katika sura ya 11, sura Hudi aya 7, anasema wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu ala al-ma liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi. Qur'ani inapotumia msamiati wa neno samawati, basi neno hili linakusanya majimbile yote yaliyopo angani, tunayoyajua na tusiyoyajua, tunayoyaona na tusiyoyaona, yaliyokuwa makubwa makubwa na yaliyokuwa madogo madogo, yaliyokuwa karibu na sisi na yaliyokuwa mbali na sisi. Neno samawati linakusanya majimbile yote yaliyopo angani. Na Qur'ani inapotumia msamiati wa neno ardhi, neno hili linakusanya majimbile yote yaliyopo juu ya mgongo wa ardhi. Qur'ani inasema yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi. Katika sura ya pili Al-Baqara aya 117 anasema badi'u samawati wal ardh, yeye ndiye muanzilishi aliyezianzisha hizi mbingu na ardhi. Yeye ndiye aliyezianzisha, ndiye muanzilishi aliyeziumba. Qur'ani inasema kwamba katika aya sura ya 11 surati Hud kwamba yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi Fi sittati ayami, katika muda wa siku sita. Siku sita hizi zinazosemwa na Qur'ani sio hizi tulizokuwa nazo za saa 24, kwamba siku moja inakuwa na saa 24, masaa 12 usiku, masaa 12 mchana. Sio hizi. Qur'ani inaposema kwamba mbingu na ardhi ziliumbwa katika muda wa siku sita, hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili siku moja kuwa na saa 24 linapatikana hapa tu katika sayari yetu inayoitwa dunia, na jambo hili lilipatikana baada ya kuumbwa ile sayari yetu inayoitwa dunia. Inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Hakika idadi ya miezi ya mwaka mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal ard. Jambo hili lilipatikana tokea siku ile ile ya kwanza alipoziumba mbingu na ardhi, ikaumbwa na sayari yetu hii inayoitwa dunia, ikawa sayari yetu inayoitwa dunia ndani yake akaweka miezi 12. Hii kalenda ya January, February, nenda kaangalie katika encyclopedia nyingi tu, nenda kaangalie, ilikuwa na miezi 10 tu, ilikuwa na miezi 10 tu. Alafu baadaye wakaja wakaongeza miezi miwili, Novemba na Disemba, ilikuwa inaishia Oktoba tu. Marafiki zetu hawa inaonyesha dhahiri ya kwamba jambo hili waliliangalia kwenye Qur'ani, jinsi Qur'ani ilivyosema ya kwamba idadi ya miezi ya mwaka mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Katika ilmu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tokea siku ile ile ya kwanza alipoziumba mbingu na ardhi. Walipokuja kufanya tafiti wakaja wakaona Qur'ani imesema kweli. Katika ile kalenda yao wakaja wakaongeza miezi miwili, ikawa miezi 12. Lakini Qur'ani ilikuwa imekwishaeleza kwa ufasaha tokea karne ya 7. Siku moja yetu inakuwa na masaa 24, masaa 12 mchana na masaa 12 usiku. Saa 24 ndio inakuwa ni siku moja. Jambo hili liko hapa hapa tu katika sayari yetu inayoitwa dunia. Hata ukienda katika sayari nyingine jambo hili halipo. Kwa mfano, siku 88 za katika dunia za saa 24 ukizihamisha ukizipeleka katika sayari ya Mercury ambayo ni ya kwanza kutoka katika jua, ndio inahesabika huko kwamba ndio mwaka mmoja. Siku 88 za hapa za katika dunia za saa 24 ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Mercury ambayo ni ya kwanza kutoka katika jua, ndio inahesabika huko kwamba ndio mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtu aliishi katika dunia siku 88 za saa 24 za hapa, kama mtu huyu angekuwa yuko kwenye Mercury, anahesabika kwamba ndio ana mwaka mmoja.
Kwa hiyo siku moja yao itakuwa ni tofauti na siku moja ya katika dunia. Usiku wao pia na mchana wao urefu wake utakuwa ni tofauti na katika dunia. Siku 225 za saa 24 za katika dunia ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Venus ambayo ni ya pili kutoka katika jua, ndio inahesabika huko ndo mwaka mmoja. Miaka 248 na siku 292 ya katika dunia, miaka 248 na siku 292 ya katika dunia, ukihamisha ukaipeleka katika sayari ya Pluto ambayo ni ya tisa kutoka katika jua, ndio inahesabika ndio mwaka mmoja huko. Kwa hiyo kama mtu aliishi katika dunia miaka 248 na siku 292, kama mtu huyu angekuwa yuko kwenye Pluto, ndio anahesabika kwamba sasa ndio ana mwaka mmoja. Anaposema kwamba aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita, sio hizi. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Qur'ani haikushughulika kutaja umri wa ulimwengu, kwa sababu ni jambo ambalo liko nje ya upeo wa akili ya mwanadamu. Sasa msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema juu ya siku moja yake katika sura ya 22 Suratul Hajj aya 47, anasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna, hakika siku moja ya kwa Mola wako kama miaka 1000 munayohesabu nyinyi katika hesabu zenu za kidunia, kwake yeye ndiyo siku moja yake. Ka alfi sanatin, kama miaka 1000. Ina maana inaweza ikazidi. Kwa hiyo kesho ya Kiyama ukiambiwa tunakuhukumu kwenda kukaa motoni siku moja, siku moja ya akhera, siku moja ya kwa Mwenyezi Mungu inakuwa kama miaka 1000 ya hapa tunayohesabu sisi katika hesabu zetu za kidunia. Anaposema ya kwamba aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita, sio hizi. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Qur'ani inakuja kusema wa kana arshuhu ala alma, kwamba kabla ya kuumba mbingu na ardhi, cha kwanza alichoumba ilikuwa ni maji. Kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari maji yamekwishaumbwa, na ilikuwa tayari arshi imekwishaumbwa. Haya ni maelezo yanaelezwa na Qur'ani. Hii tunayoeleza hapa inakuwa ni physics, tunayoeleza hapa hii ni cosmology, ni fani ya kielimu ya kisayansi inayochunguza na kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika. Wanasayansi wamewauliza wasomi wa Qur'an, ikiwa kama Qur'ani inaeleza ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari maji yamekwishaumbwa. Watu wa cosmology wanauliza, je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Kwa sababu mbingu na ardhi zilikuwa bado hazijaumbwa. Yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Maji ya bahari, mito na maziwa sasa hivi yamekaa juu ya mgongo wa ardhi, yamekaa juu ya kitu kinachoitwa ocean floor, ile sakafu ya bahari, na ile ocean floor imebebwa na ardhi.
Moja katika vituko vya siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anasema wa idhal biharu fujirat, na pindi bahari zitakapopasuliwa. Atapasua vipi? Atabomoa ile ocean floor, ile sakafu ya bahari itabomolewa. Mahali pengine amesema wa idhal biharu sujirat, na pindi bahari zitakapowashwa moto. Zitawashwa vipi moto bahari? Zile gesi mbili zilizotumika, watu wa kemia ukiwauliza maji ni nini, watakwambia maji ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Gesi hizo mbili zikiunganishwa ndipo kinapopatikana kitu kinachoitwa maji. Na gesi hizi zote mbili, hydrogen na oxygen, zinakuwa na tabia ya kwamba ni inflammable, zinawaka, zinalipuka, kwa hiyo ni moto. Hii ni nini? Kemia hii. Ukienda katika kituo cha wanachouzia mafuta, katika ile emergency, kwamba ukitokea moto, hawajaweka pale pipa la maji au dumu la maji, wameweka ndoo imepakwa rangi nyekundu, alafu wameandika moto. Ukichungulia mule ndani utakuta mchanga. Ukizuka tu pale moto, cha kwanza wanakimbilia zile ndoo ambazo ndani yake zina mchanga na kuumwaga pale juu ya ule moto. Ukichukua maji ukimwaga juu ya ule moto, ndio unauongeza moto uzidi kuwa mkubwa, kwa sababu maji ni mchanganyiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Gesi zile zote mbili ni inflammable. Ukimwaga juu ya maji unauzidisha moto uwe mkubwa, uzidi kuwaka. Atakachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aidha ataongeza vipimo vya gesi katika zile gesi zilizotumika kutengeneza maji, au gesi moja itaondoshwa. Kitakachotokea hapo ni lazima zile bahari zitawaka moto. Hii ni chemistry. Sasa wanauliza wanasayansi ya kwamba ikiwa kama mbingu na ardhi zilikuwa bado hazijaumbwa, alafu Qur'ani inasema cha kwanza kilichoumbwa ilikuwa ni maji. Yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Maji yana hali kuu tatu. Hali ya kwanza ya maji ni hali ya umiminika, ni kama vile tunavyofungua bomba, tunavyofungua mfereji, maji yale yakamwaika yakatoka, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya umiminika yanahitaji yakae juu ya chombo. Ndiyo maana unachukua chombo unayakinga yale maji, aidha ukaweka ndoo au beseni ukaweka pale ukayakinga yale maji. Hali ya pili ya maji ni hali ya mgando. Ukichukua bakuli ukayatia maji ukaliweka kwenye freezer, yataganda yale maji. Maji yakiwa katika hali ya mgando yanahitaji pia yakae juu ya kitu. Hali ya tatu ya maji ni hali ya kihewa. Ukiwauliza wanakemia maji ni nini, wanakuambia maji ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Hewa hizi mbili, gesi hizi mbili zikiungana, ndipo kinapopatikana kitu kinachoitwa maji. Qur'ani inapokuja kusema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba alikuwa maji amekwisha yaumba na ile yale, na ilikuwa tayari arshi imekwishaumbwa na ile arshi ilikuwa juu yake yale maji. Yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Maji haya yanayoelezwa na Qur'ani ambayo yalikuwa tayari yamekwishaumbwa kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, maji haya yalikuwa katika hali ya kigesi.
Maji yakiwa katika hali ya kigesi hayahitaji yale maji kukaa juu ya kitu. Qur'ani imesema kweli. Watukufu wa Islam, alipoambiwa kule iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako aliyeumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake, akiwemo na yeye mwenyewe mwanadamu. Qur'ani ilikuwa inamwambia mwanadamu kwamba wakati sasa hivi umefika, anatakiwa mwanadamu sasa atumie satellite, anatakiwa mwanadamu atumie darubini kuanza kuuchunguza ulimwengu wake. Huu ni wakati wa sayansi na teknolojia na teknohama yake, ni wakati wa kusoma, ni wakati wa maarifa, ni wakati huu sasa hivi wa kutumia teknolojia mbalimbali zilizopo. Ule wakati wa kutupwa fimbo chini kageuka nyoka umepita. Ule wakati wa kuchukuliwa mtu akatupwa kwenye moto ukateketeza kuni zote akatoka salama salimini umepita. Huu ni wakati sasa hivi wa kutumia darubini. Huu ni wakati sasa hivi wa kutumia masatellite kuyarusha katika anga za mbali, kuuchunguza ulimwengu huu, mwanadamu apate kuujua ulimwengu wake. Maji yale yalikuwa katika hali ya kigesi. Maji yakiwa katika hali ya kigesi hayahitaji kukaa juu ya kitu. Qur'ani inaposema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba cha kwanza kilichoumbwa kwamba yalikuwa ni maji, yalikuwa katika hali ya gaseous. Ukiwauliza watu wa cosmology kwamba chanzo cha ulimwengu huu mwanzo wake ulikuwaje mpaka yakapatikana maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, mwanzo wake ulikuwaje? Watu wa cosmology wanakuambia, watu wa physics wanasema ya kwamba kulikuwa na gesi za aina mbalimbali, alafu zile gesi zikaja zikavutana. Mambo haya wanasema yamefanyika mabilioni ya miaka iliyopita, mabilioni ya miaka iliyopita. Wanasema kwamba kulikuwa na gesi za aina mbalimbali zilizosheheni. Kumbe Qur'ani imesema kweli iliposema ya kwamba kabla ya kuziumba mbingu na ardhi, alichoumba mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni maji. Yale maji yalikuwa katika hali ya kigesi, hydrogen, oxygen na gesi zingine. Kwamba wanasayansi wanapokuja kusema ya kwamba kulikuwa na gesi za aina mbalimbali, Qur'ani tayari jambo hili ilikwishaeleza kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kilichokuwepo mwanzo kulikuwa na gesi za aina mbalimbali. Na wao wanasema ya kwamba mabilioni ya miaka iliyopita kulikuwa na gesi za aina mbalimbali, alafu zile gesi zikaja zikavutana zikatengeneza donge moja kubwa, mfano wa tofali moja lililokuwa kubwa, lililokuwa gumu. Zile gesi zilizokuwepo zilikuja zikavutana, zikaja zikatengeneza maada moja, kama lilivyokuwa tofali moja lililokuwa kubwa, lililokuwa gumu. Wanaeleza watu wa physics kwamba ile maada moja ilikuwa hata mwanga hauwezi kupenya kutoka upande mmoja na ukatokea upande wa pili, ile maada moja.
Alafu wanasema ya kwamba ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa katikati ya ile maada moja, ule mlipuko ukaja ikaibomoa ile maada moja, mlipuko ambao wanasayansi wanauita Big Bang. Vikatokea vipande vilivyokuwa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo, vikarushwa katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti. Vilipokwenda kutua huko, ndiyo maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu wetu huu uliokuwa mpana mno, mkubwa mno, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia. Wanasayansi wanasema kwamba ule mlipuko unakadiriwa ukubwa wake, kishindo chake, nguvu yake ni sawasawa na kukusanywa na mabomu ya atom yapatayo bilioni 200, alafu yalipuliwe yote kwa mara moja. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa uumbaji wa mbingu na ardhi, wanavyoeleza hawa wanasayansi, watu wa cosmology. Ikiwa mabomu mawili tu yaliyotupwa na majeshi ya Marekani katika vita kuu ya pili ya dunia katika miji ya Hiroshima na Nagasaki kule Japani, mpaka leo madhara yake yanaendelea. Ilikuwaje mlipuko mkubwa kama huu ambao mnatuambia ya kwamba unakadiriwa nguvu yake, ukubwa wake, kishindo chake ni sawasawa na kukusanywa mabomu ya atom yapatayo bilioni 200, alafu yalipuliwa yote kwa mara moja? Kwa nini mlipuko mkubwa kama huo uliweza kuumba? Na mlipuko kazi yake ni kuharibu. Ukaumba maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia, na maumbile yote yakawa na sheria zake, kanuni zake, utaratibu wake, ukubwa wake, udogo wake, umbali wake. Mathalani, kutoka lilipokuwa jua mpaka tulipokuwepo sisi sayari yetu inayoitwa dunia ni maili 95 milioni. Wanasayansi wanasema ya kwamba jua likisogea kwa sentimita chache tu kuisogelea dunia, vitu vyote vilivyomo katika dunia vitaungua. Jua likisogea nyuma kuikimbia dunia kwa sentimita chache tu, vitu vyote vilivyomo ndani ya dunia vitaganda, itakuwa barafu tupu, itakuwa hakuna uhai. Au dunia ikisogelea jua kwa sentimita chache tu, vitu vyote vilivyomo ndani ya dunia vitaungua na itakuwa hakuna uhai. Au dunia ikisogea kuikimbia dunia kwa sentimita chache tu, vitu vyote vilivyomo ndani ya dunia vitaganda, itakuwa ni barafu tu, itakuwa hakuna uhai. Kwa hiyo hata ile hesabu ya zile siku sita zilipigiwa mule mule ndani ya ile mada moja, katika mlipuko ule ule mmoja. Zile hesabu za siku sita zile za uumbaji wa mbingu na ardhi zilipigiwa mule mule ndani ya ile ile mada moja, katika mlipuko ule ule mmoja. Ukubwa wa maumbile, udogo wa maumbile, umbali wa maumbile, ukaribu wa maumbile, hesabu yake ilipigiwa mule mule ndani ya ile mada moja. Alipokuja kuibomoa akailipua kutokana na huo mlipuko wao wanaoita Big Bang, yote hayo yakafanyika.
Na wanasema ya kwamba ile hesabu aliyopiga wakati anailipua ile maada moja, ile hesabu kama ingelipungua kama kiasi cha ncha ya sindano tu, au kama ingelizidi kama ncha ya sindano tu, watu wa cosmology, watu wa physics wanasema mambo mawili yangalitokea. Aidha, katika kuilipua ile maada moja, ili ndio anaumba sasa yapatikane majimbile yote yaliyosheheni ndani ya ulimwengu. Aidha wanasema kwamba ingelilipuka na maumbile yangalipatikana, lakini yangalidumu kwa muda kama wa mwaka mmoja tu, ingalitokea siku yote yangaliyeyuka yakatoweka. Pili, wanasema kwamba aidha alipoilipua basi pengine ingelilipuka, lakini maumbile yasingelipatikana. Hesabu zote zilipigwa mule ya majimbile yote. Kwa mfano, sayari yetu inayoitwa dunia, jimbile lake ni jimbile la kibapa, la kiai. Wao mwanzo walikuwa wanasema kwamba dunia ni kama meza, na wakatokea watu wakasema hapana, akina Galileo Galilei wakasema hapana, dunia ni duara. Jambo hili lilimsababisha yeye kwenda kukaa jela. Alifungwa kwa sababu alihesabika kwamba amekufuru, amefundisha kitu ambacho ni kinyume na ilivyokuwa wakati ule. Wakati ule nguvu ilikuwa ni kanisa ndiyo lililokuwa na nguvu. Kwa hiyo amepinga mafundisho ya kanisa. Watu wa zamani walikuwa wanaogopa kusafiri kwenda mbali, walikuwa wanasema kwamba dunia iko kama meza, kwa hiyo ukisafiri utafika mwisho huko utatumbukia, utakufa. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 ikaja ikafuta mawazo hayo, fikra hizo. Katika sura ya 79, Surati An-Nazi'ati aya 30, Qur'ani ikasema wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi tumeitandaza. Na pamoja na yote hayo, baada ya kuitandaza ile ardhi tumeifanya kuwa ni daha, daha ala hayatin baidha, ni kitu kilichokuwa duara chenye jimbile la kiai. Angalia Qur'an, karne ya 7 inawaambia kwamba ardhi haipo kama meza, ardhi ni duara na duara lake ni duara la daha, la kiai. Daha yai linakuwa bapa. Daha pia ni kitu kilichokaa tege. Dunia iko katika mwegamo wa nyuzi 23, ni kitu ambacho kimekaa tege na ni kitu ambacho pia kiko katika duara na duara lake ni duara la kidaha, la kiai. Na dunia inakuwa ni ya tatu kutoka kwenye jua, maili 95 milioni. Wanasayansi wanasema kwamba ile dunia kama isingeliumbwa katika lile jimbile la daha, yani ikawa duara lake ni duara lililokuwa sawasawa sentimita zake kama ulivyokuwa mpira football, basi wanasema ya kwamba katika ndani ya dunia kusingekuwa na kivuli. Kwa hiyo haya yote hesabu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Aliyapigia ndani ya ile ile maada moja. Alipokuja kuilipua ile maada moja, haya yote yakapatikana. Ni uumbaji wa ajabu. Hapa wanatakiwa wanasayansi, ile sayansi yao, baada ya kuyajua yote haya wayachukue sasa wayaingize kwenye tauhidi. Hapa ndipo watakapokuja kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukubwa wake, ubwana wake na uwezo wake na sifa zake. Kwa kiasi hiki kwa leo alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaishilia hapa insha Allah Ta'ala. Wakati mwingine tukipata wasaa tutakuja kuzieleza sasa zile siku sita za uumbaji wa mbingu na ardhi, kwamba siku ya kwanza aliumba nini, siku ya pili aliumba nini, siku ya tatu aliumba nini, siku ya nne aliumba nini, siku ya tano aliumba nini, na siku ya sita aliumba nini. Qur'ani imekuja kuyafafanua haya yote katika Suratul Fussilat, sura ya 41 aya 9 mpaka aya 12, ndiyo yamekuja kufafanuliwa huko na yameelezwa kwa ufasaha uliokuwa mkubwa kabisa. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min da'watin la tastajaba laha. Allahumma arhamna bil Qur'anil azim waj'alhu lana nuran wa hudan wa rahmatan ya rabbal alamin. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar. Allahumma taqabbal minna salatana wa taqabbal minna siyamana. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinata alaina wa thabbit qulubana wa thabbit imanana warfa' darajatana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.